Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana. Leo tutaongelea jinsi ya kumshawishi mwanaume akuone mpya, kwa sababu wanaume wengi sana wanalalamika, wengi, kwamba jamani, baby mama, mimi nilioa, nilikuwa nafanya vizuri mapenzi, lakini sasa hivi nimepoteza uwezo wa kufanya mapenzi. Utakuta kitu cha kwanza ambacho nakijua kwamba ni ubunifu, lakini leo tutaongelea jinsi ya kumfanya mwanaume awahi kurudi nyumbani. Naelewa? Awahi kurudi nyumbani, lakini pia apoteze mawazo ili aweze kurudi kwenye mudi yake kufanya tendo la ndoa. Sasa wengi wanaume waga tuwapokei kabisa. Yaani kuta mwanaume anaweza akarudi na mzigo, tukaangalia tu, anaingia nao, anauweka kwenye kochi, mtoto wa kike ametulia, unamwangalia tu mwenyewe, una habari zile. Sasa leo nataka tuangalie hii swala, jinsi gani ambavyo unaweza kumpokea mwanaume akavutika, siku nyingine akajisikia tu kubeba zawadi hata kama hataki, lakini jinsi mapokezi yako tu anatamani, yani sijui leo nimnunulie nini, yani sijui leo nyumbani nitarudije. Najua. Naitwa Baby Mama, asanteni na karibuni. Sasa kitu cha kwanza wanawake kinachotaka tukijue ni jinsi ya kumpokea mwanaume anapotoka kazini. Haijalishi anafanya kazi gani, awe mbeba kokoto, fundi seremala, mzibu wa choo, ili mradi anatoka anarudi na kipato, wewe unakula. Kitunze kile ambacho unacho, kwa sababu kuna wenzako wanakitafuta hicho hicho ambacho wewe unakiona kidogo, ila kwa wengine ni kikubwa zaidi ya zaidi. Tunaeleweka. Kwa hiyo kitunze kile ambacho ulicho nacho, na ni matokeo ya Mungu hayo amekupa, kwa sababu Mungu ana kila sababu ya kukuunganisha na yeye. Hivyo usimdharau mume wako kwa kazi anayofanya, bali muombee ili aweze kupata nguvu ya kuendelea. Hakuna mafanikio ya mwanaume pasipo mwanamke imara. Kila fanikio unaoona la mwanaume, ujue kuna mwanamke imara yuko nyuma yake, anampa nguvu, anamtia moyo, ndiyo mwanaume anafanikiwa. Hapo hapo tu niongeze kwa kusema, dada zetu tunatamani sana kupata wanaume wenye magari, wenye manyumba, lakini nikwambie tu hakuna mwanaume mwenye magari, mwenye manyumba akakosa mtu ambaye alianza naye, hata kama alikuwa ni girlfriend, lakini alikuwepo. Hivyo usije ukajiona wewe unaanza kuchagua chagua na mkataa mtu ambaye analala chini. Sasa analala chini eti kwa sababu tu analala kwenye boksi umtaki, kwa sababu tu ana kazi benki umtaki, kwa sababu tu hana gari eti umtaki. Huyu huyu anza naye, mwisho wa siku utafikia kwenye malengo yako. Ni maneno tu kidogo haya, tuendelee kwenye mada yetu. Sasa mwanaume anaporudi nyumbani, kitu cha kwanza tuliongelea usafi. Sasa kisha kuwa msafi, action yako ya kumpokea. Unajua huwezi kumpokea mwanaume kama wewe ni mwanajeshi. Lazima umpokee. Hawa, je, ile baby unamuao, unamgeuza kulia, unampeleka kushoto, alafu unambusu. Busu zito. Naelewa hapo mlangoni unapokea alichobeba. Kabla hajakaa, yani kabla hajaenda ile anakaa ile, yani alivyosimama tu unamkumbatia, unaweza kawa kama vile unamzunguka. Unamzunguka kwa mahaba. So kwa sababu nimekwambia mzunguke shoga, unazunguka kama anacheza ile wanaita kamba, unaruka kamba, hapana. Unazunguka taratibu kwa mapozi yote. Yani kiasi kwamba yeye mwenyewe anashangaa, hivi anayenizunguka ni malaika au ni huyo huyo mke wangu? Ndo moja ya mapokezi. Naelewa unapomzunguka pale, kama amevaa koti unaanza kumvua taratibu shati, koti labda amevaa, unamvua huku ukiwa unamuhemea mihemko fulani amazing. Yaani unaibeba akili yake kwa wakati ule. Kama aliwaza kwa yuko njiani na drive, kwa anawaza madeni anasahau. Kama alikuwa huko sijui anawaza sijui matatizo gani anasahau. Jinsi mtoto wa kike unavyoweza kumhendo. Umeelewa? Ni taratibu unamzunguka wewe. Unataka nini kingine baba unamuuliza. Unaelewa? Lakini unapomvua ile shati, hakikisha unamsogeza taratibu kwenye kochi. Ukimsogeza mtu unamvua viatu, usiangalie viatu. Unajua kuna yule mtu unamvua viatu afu unamwangalia, unaangalia viatu. Bibi unakozesha raza. Raza ya viatu unavua huku jicho liko kwake. Pole. Sawa, baby pole. Pole kweli na kazi. Pole sana mume wangu. Unaanzia huku juu kumshika, unashuka naye huyo mpaka kwenye ile kamba ya viatu. Unavuta kamba taratibu.
Kiasi kwamba ye mwenyewe anaanza kujiuliza tena, hivi navuliwa viatu au naveshwa? Anahangaika tu, anatapatapa kwa mahaba ya mtoto wa kike unavyojiamini. Sifa kubwa ya mtoto wa kike ni kujiamini, shoga. Sasa kwa nini usijiamini wewe? Una mapungufu gani eti? Kwa hiyo unachotakiwa unavua vile viatu. Ukimaliza kuvua viatu, utachukua beseni lenye maji, utamtumbukiza ile miguu. Unajua viatu unajua mguu ukiwa kwenye viatu muda mrefu unatengeneza jasho, unatengeneza kiharufu fulani, unaweka beseni pale, unamtumbukiza miguu, huku umeandaa kisabuni chako cha maji, unatia kwenye yale maji. Sio, unaeleweka? Hiyo ni njia tu ya kumshawishi, ya kuona kwamba mimi ni mke, ni mama bora. Kwa hiyo haya ndo maandalizi ya kumpokea mume. Utakavyoweka miguu yake kwenye maji, wewe cha kufanya pale ni unamsemesha huku ukiwa unamkanda ile miguu iko kwenye maji, vimaji vya uvuguvugu. Kwa hiyo ndo unaanza kumuuliza, ehe, za huko kazini? Atakuhadisia tu kwa zile raha, akandwe miguu, jicho amelegezewa. Atakuhadisia kazini kuna hivi na hivi na hivi. Unamuosha miguu yake vizuri, unaweza kuwa unamkatakata vikucha, unamuosha miguu, unatafuta taulo, unamfuta miguu. Ukimaliza kumfuta miguu, unatafuta vimafuta vya laini, unaanza kama vile unamsugua sugua, yani kama unasugua sugua miguu. Sio unafanyia massage, yani tuseme ni massage ya miguu, yani ile tu kwa sababu ndo amerudi kazini. Lazima umtengeneze mazingira kwamba sasa hivi ni uko nyumbani, umefika nyumbani. Kwani lazima uanze hivyo, utamkanda kanda viguu, legeza jicho, mtoto wa kike kawanja kwa mbali, unahema vizuri, umetoa miemko fulani ya mezi, sauti nyororo, miguu yake inapakwa mafuta taratibu. Hey. Haami huyo. Yaani wewe ukifika, yani utakuwa unahesabu tu masaa. Hivi sasa muda gani tunaenda nyumbani? Muda gani tunaenda nyumbani? Umeelewa? Baada ya hapo unaweza ukamweka, ukamtafutia kitu chochote kilaini, usingoje mpaka usiku. Kuna wanawake mwanaume akirudi saa 12 utasikia tutakula saa 2. Wewe unajua mwenzako aliko alikula. Ni vizuri ukawa unamwandalia mume wako vikaranga, kajuisi, hata kama mna kipato kidogo, kwani embe shilingi ngapi? Watu wanasagaga juisi mpaka kwenye blender ya nyanya na inatoka inakuwa juisi. Watu mahaba, mtu anatafuta blender ya nyanya, anaosha embe yake vizuri, anatengeneza juisi. Hana friji, anaenda kutafuta barafu, anakuja kuliweka mle kwenye jagi. Mume anarudi nakuta juisi ni ya baridi, amekaangiwa na vikaanga vyake. Mtoto wa kike unamchezea kimziki kama vile nilivyokuambia, ni mapokezi, lakini unampokea mume kama wewe afande, karibu za huko. Wamesema yani ni shortcut. Jamani, ndio maana wanaume wanapitiaga kwenye pombe, wanaenda zao huko kula kunywa pombe na marafiki zao. Wanarudi saa 8 kukuta umelala. Maana akifika, mbona umechelewa? Lakini anarudi anakuta mtoto wa kike amefunga mdomo. Huongei, vitendo vyako tu vinaashiria kwamba nakupenda mume wangu. Vitendo tu. Yaani unamsogezea vikaranga, bibi ngoja nikakupikie. Akimaliza, unikuwekee maji uoge. Sio eti dada kaweke maji baba, hamna. Baba nakwenda kuwekea maji. Sasa hivi tu dakika 2 utaoga. Ndio mahaba tena. Shoga yangu, ndoa haina limbwata. Ndoa ni ujuzi tu, ndoa ni kujiongeza, ndoa ni kujituma na kujitoa kwa mtu. Sio kwamba unavyojitoa eti unasema sisi tuna tabia kusema atafaidika. Hafaidiki chochote, ila wewe unajiongezea CV. Yaani unajiongezea CV kwa sababu atakuona ni mwana yuko tofauti na wanawake wengine. Mimi sikukosea kuoa. Lakini ukiwa bamsa wewe, yaani wewe ni mtu ambaye tuseme ni sijui ni lele mama tunaitaga kwetu huko, ni mtu ambaye hujielewi, hujui hata mapokezi ya mtu sio vizuri. Kwa hiyo mapokezi ya mume kwanza natakiwa wewe mwenyewe utulie. Alafu ujue sasa leo nampokeaje. Sio kwa sababu leo umemtia miguu kwenye maji na kesho hivyo. Kesho unaweza kumbadilishia. Arudi tu kazini anakutana na kaua. Baby karibu. Arudi kazini anakuta umeshika glasi yako ya juisi huku pembeni umeweka kaua, baby karibu. Kila siku huwa na utofauti anapotoka kazini akukute we tofauti tofauti. Hata zikirudia zisirudie wakati huo huo. Ziwe zinaleta ubunifu, ziwe zinaleta mvuto. Siku zingine anarudi anakuta tumembandikia picha yake pale, umemwekea sijui viuaua. Anajiona na yeye ni mwanaume. Anatamani, unajua kuna watu wanatamani hata mapenzi kwenye video. Kumbe sio kwenye video tu, wale si ni binadamu. Kwa nini nao usifanye? Usiige, maana kuna vingine si kila mtu alizaliwa anajua. Vingine basi tuige kwa wenzetu ili tuweze kudumisha nini ndoa yetu. Asanteni sana, mimi nawapenda sana na Mungu awabariki sana. Hello, Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.